Ndugu Joyce ameyasema hayo huko Tumbe, wilaya ya Micheweni, wakati alipokuwa akizungumza na vikundi vya wakulima wa mwani waliofika kisiwani Pemba katika ziara ya kimasomo ya ukulima wa mwani. Amesema kupitia ziara hiyo ya kujifunza kwa wakulima hao itapelekea mabadiliko ya kujiongezea kipato kwa wakulima hao. Aidha, ndugu Joyce ameshukuru taasisi ya Maisha Bora Foundation kuunga mkono wakulima wa mwani.
Lakini pia tunachokiangalia hapa ni kwamba wakulima wenzetu wamepiga hatua kwenye habari ya usarifu ambao ni uongezaji wa thamani wa zao la mwani. Kwa upande wa Pemba wamepiga hatua kubwa. Kwa hiyo wakulima hawa pia watakuwa na fursa ya kwao kuweza kujifunza kutoka kwa wenzao ambao wamepiga hatua sana katika sehemu hiyo ya kuongeza thamani zao la mwani. Lakini pia ushajiishaji wa vijana na wanaume pia tunaangalia katika taswira nyingine, kwani wakiingia watu hao katika tasnia hiyo ya mwani itasaidia kuweza kufikia malengo. Namshukuru sana Mama Mwinyi katika taasisi yake tumeweza kupata fursa hii kwa kupitia taasisi yake, na imeweza kwenda kushika mikono wakulima hao.
Kwa upande wao wakulima wa mwani waliofika kisiwani Pemba kwa ajili ya kujifunza, Bihanuni Maulid Haji pamoja na Amur Al-Musa wakizungumza kwa niaba ya wakulima wenzao, wameshukuru taasisi ya Maisha Bora Foundation, huku wakiwaomba wadau wengine kuunga mkono wakulima hao ili kwenda sambamba na sera ya uchumi wa buluu.
Tunamshukuru sana na Mama Mwinyi kwa kutufanyia ziara hii. Tumefika Pemba vile vile na wenyeji wetu wa Tumbe, na tunasema kwenye ziara hii tutainuka sana wanawake katika kilimo kikuu cha mwani.
Naziomba taasisi nyingine zifate mwenendo wa taasisi hii ya Maisha Bora Foundation kwa ajili ya kuwainua wakulima wa mwani ili kuweza kulima kilimo chenye tija zaidi kuliko kile ambacho tulichokuwa tukalima cha mazoea.
Pema mwenyekiti wa kamati ya kilimo cha mwani Tumbe Magharibi ambaye ni mkufunzi katika ziara hiyo, ndugu Kombo Salm Hamadi amewataka wakulima hao kulima kilimo cha kisasa pamoja na kutunza kumbukumbu mara wanapovuna zao hilo.
Walime kiutaalamu zaidi kisasa na watumie njia inayotakikana ya kisasa, na wanapofanya kazi zao waweke kumbukumbu, kwa sababu kumbukumbu zitawasaidia wale wageni watakapokuja au wale wafadhili watakapokuja kujua kweli hawa watu wanafanya kazi.
Ziara hiyo ya kimasomo kwa wakulima hao itaendelea katika mkoa wa Kusini Pemba, wilaya ya Mkoani. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.